Zangu kwa majina naitwa Mbaraka Tamimu, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga kutoka Chalinze, mwenyekiti mwaliko. Kwanza nishukuru sana tawi la Lugoba kwa nafasi waliotupa kuja kushirikiana na wenzetu katika kuzindua tawi lao. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwanza, Yanga ni kitu kimoja wote, na tunatamani sasa hivi ligi ishe mapema, ili kwa sababu ubingwa tunachukua sisi safari hii, wale wenzetu watasubiri. Nataka niwahakikishie wanatawi la Lugoba tutashirikiana bega kwa bega katika kuendeleza klabu yetu ya Yanga hapa Tanzania. Lakini nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Chalinze, sisi tuna mikakati. Kwa niaba ya katibu wangu ambaye yeye sasa hivi nadhani yuko njiani anakuja, tuna mikakati. Kwanza tunataka tutengeneze group letu la matawi katika halmashauri ya Chalinze, kuanzia wanachama mpaka viongozi. Lakini cha pili, sisi kama tawi la Chalinze tumepanga kuchukua hekari 10 tutaka kujenga uwanja wa Yanga mkubwa tu pale Chalinze. Kwa hiyo sasa hivi tuna mawasiliano na wafadhili wetu na tutapeleka barua zetu kwa viongozi wa Yanga watambue hili. Lakini pia nitoe ombi maalum kwa wadhamini wetu wa Yanga ambao ni GSM na Taifa Gas na wengineo kwamba wasiache kutusapoti sisi watu wa matawi ambao tunataka kuinua vipaji vya vijana wetu ili baadaye waweze kuja kuwa wachezaji wa klabu yetu ya Yanga bila kutegemea wachezaji wa nje. Vijana wetu wana vipaji, vijana wetu wanaweza, ni kiasi cha kukuzwa tu. Humu mtaani vipaji vingi vinapotea. Chalinze, Lugoba, Mbwe, wapo. Vipaji viko vingi, lakini nani ataviendeleza? Ni sisi matawi tuibue vipaji ili viende vikachezee klabu yetu. Yanga oye! Oye! Haya, mimi niseme tu, nichukue fursa hii. Tunawashukuru sana wenzetu kwa kutualika, na sisi tuko bega kwa bega na wao kwa hali na mali. Kwanza, asanteni sana. Chagua. Negotiate mambo ya bei, hatujafikia mwafaka. Basi tutakaa chini, ni wenyewe tunajichanga. Yule mfadhili atakaona sisi atusaidie, atakuja kutusaidia, lakini kwanza nguvu zetu wenyewe.